Ikimuhusu mchezaji Walidi Mzize kukataliwa. Taarifa zinasema ya kwamba klabu hiyo imepeleka ofa ya pili ambayo ina vipengele kadhaa kuhusiana na nyota huyo. Moja ya vipengele hivyo kwanza ni dola za Kimarekani takriban 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania, ambapo ukiachilia mbali fedha hiyo kutakuwa na ofa nyingine za Young Africans kwenda kuweka kambi ya pre-season msimu unaokuja kule nchini Morocco, lakini ofa hiyo inaambatana na bonus kadhaa ikiwa ni pamoja ikiwa Clement Mzize atashinda tuzo ya mfungaji bora nchini Morocco, tuzo ya mfungaji bora nchini Morocco, ina maana hiyo tuzo itakwenda, kutakuwa na bonus ambayo inaongezeka, lakini iwapo Clement Walidi Mzize ataisaidia Wydad Casablanca kushinda ligi kuu, fainali ya kombe la FA nchini Morocco, kuna ofa pia itakuwa inaongezeka. Kwa kila bao Mzize atakalofunga kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu, kuna ofa ambayo itaongezeka, ambazo bonasi zote hizo zitakuwa zinatengeneza kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni sawa na milioni takriban milioni 800 za Kitanzania. Ukichukua ofa zilizopo, hiyo bonus ya 300,000 pamoja na ofa mpya ni almost kama bilioni 2. Bado kuna ofa ya Young Africans kwenda kuweka kambi nchini Morocco kwa ajili ya pre-season. Kuna ofa nyingine pia kama ataisaidia kucheza fainali ama kila goli atakalofunga kwenye fainali ya vilabu barani Afrika, fainali za kombe la dunia upande wa vilabu la FIFA, kuna ofa pia Young Africans watakuwa wamepata. Ofa ya pili ambayo inatajwa Wydad Casablanca kuweza kupeleka kwa Young Africans kumhusu Clement Walidi Mzize.
Ni ofa nzuri, ni ofa nzuri, lakini bado ni ofa ya kichonganishi unaweza ukasema. Kwa sababu wao wameongeza dau kwenda kwa Young Africans, lakini pia wameainisha zile bonus ambazo atafaidika nazo Walidi Mzize. Umeona?
Pamoja na Young Africans wenyewe.
Na Young Africans kwenda kuweka kambi Morocco. Kwa hiyo kama wahitaji kwenda Morocco, kwa hiyo Yanga wanaweza kawa si wanufaika, kwa sababu kuna jambo lishokuwakuta waliweka kambi kwa ni Morocco baada ya kumuuza Tuisila Kisinda, Yanga walipewa ofa ya na Berkane, si ndio?
Yes. Yeah.
Yanga akaenda kuweka kambi kule, lakini kuzidi siku 4 5 Yanga wakarejea. Kwa maana hiyo
Lakini lilikuwa la Young Africans lenyewe, si la Berkane.
ndio,
Berkane walikamilisha kile ambacho kwa kinatakiwa.
si ndio, kuna vitu havikwenda sawa. Kwa maana hiyo sasa, na kwa nini nasema hii ni ofa ambayo ina uchonganishi? Ofa yenye uchonganishi kwamba ni fedha nyingi, bilioni 1 na pointi kadhaa, ambapo Yanga watapata wakimwachia Mzize kwenda Wydad. Zile bonus ambazo zinamhusu Mzize, akifunga goli katika mashindano haya kuna kiasi hiki, akiwa mfungaji bora kuna kiasi hiki, akifunga kuanzia magoli 10 pia kuna bonus. Kuna bonus nyingi sana mwekea. Kwa maana hiyo kwenda kuwa ni ofa uchonganishi.
Yes.
Ni ofa uchonganishi kwa sababu wameweka hadharani zile bonus ambazo Mzize atakwenda kunufaika nazo.
Yes.
Wao walitakiwa wadili na Yanga, wavutane huko kwenye maslahi. Yanga wakiridhia waweze kumruhusu Mzize aende, Yanga wapige ile fedha. Wakisharidhia Yanga, ndo Yanga watoe nafasi ya kumalizana na Walidi Mzize na hizo bonus ndo wamwekee. Lakini wao wamekuja front, wameweka na zile bonus zote. Kwa maana hiyo
Hizi ni kwa si taarifa rasmi.
ndio
Ni kwa mujibu wa makachero, taarifa za unasema za uchunguzi za ndani ndani za tetesi. Na tuweke sawa, ni klabu chache sana duniani ambazo zinataja hadharani kwamba tulitoa ofa ya kiasi kadhaa.
fulani yasi.
Yes, hata ukisikia taarifa za kina Kylian Mbappe kwenda Real Madrid, sio kwamba Madrid ndio ametoa taarifa rasmi. Yaani ni wale wanasema paparazzi,
Wale watu wa karibu baina ya mchezaji na timu.
watu wa karibu ambayo yes, ambao wanavujisha zile taarifa.
Kuna ile uona timu yako, lakini kuna mtu unamwamini kwamba fulani kule anakuja, unachukua simu yako unaambia tiketi zake za hapa.
Yeah. Kwa hiyo hizi taarifa Wydad, hizi taarifa sio kwamba Wydad wameziweka public. Ni taarifa ama tetesi za usajili zilivyo kwa upande wa Wydad kwenda Young Africans wakimhitaji Walidi Mzize, na Wydad wanathibitisha kwamba ametuma ofa ya pili baada ya ofa ya kwanza kukataliwa, lakini kiwango wenyewe hawakitaji, ila watu ambao ni investigative wale ndio wanajaribu kuleta kwamba hii ofa ya pili na 1 2 3 ambayo Wydad wameituma kwenda Young Africans.
Nabaki pale pale kwamba ni ofa ya uchonganishi. Kwa sababu gani?
Ukimfuatilia mtu kama Mzize, hizi ofa zote ambazo anapewa itapelekea yeye atatamani, atakuwa na tamaa ya kwenda kuifuata ile fedha, si ndio? Atahitaji fedha ya Wydad Casablanca. Kwa kama atahitaji fedha ya Wydad Casablanca, atapush kuweza kuondoka. Ndio itaanza ile maneno, acheni mtoto akatafute maisha, amekuwa, acha akajitegemea, akafanyaje, fedha ni nyingi, ni hazina kwa taifa. Kwa hiyo atatoka, ataathirika kisaikolojia, atatoka kwenye njia ambayo yupo na atalazimisha kuondoka. Itakuwa zile habari kwamba sina furaha, umeona eh? Lakini mwisho wa siku kama Wydad wanapeleka ofa Young Africans, wanakubaliana kila kitu, alafu wanapewa room ya kuzungumza na Mzize, alafu wanamhakikishia hizo ofa zote, nafikiri ni kitu kizuri, na hakuna klabu ambayo inakataa kumuuza mchezaji. Hakuna klabu hiyo duniani. Klabu zote duniani zinamruhusu mchezaji kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, ila tu klabu iweze kufaidika na iridhike.
Club iridhike.
Na hata sisi Madrid ambao tuna uwezo wa kumsajili mchezaji yeyote duniani akaja Madrid pale, tuna uwezo wa kumuuza mchezaji, lakini tunamuuza kwa wakati gani? Sisi tumeshanufaika naye, lakini bado ana uwezo wa kucheza. Tunajua tukimuuza yeye tutampata mchezaji mwingine atakuja. Kwa hiyo ndio maana hakuna klabu ambayo inaweza kumng'ang'ania mchezaji milele, labda mchezaji mwenyewe aseme nimefunga ndoa na klabu, sintaondoka kwa kwenye shida, kwenye raha. Lakini mwisho wa siku Yanga kwa Walidi Mzize, Yanga watamuuza, watamwachia, lakini Wydad waweze kufika dau ambalo wanalitaka Yanga. Na pia Wydad wanapaswa waondoe kitu kimoja, sio kuhakikishia Yanga kipindi cha pre-season wataenda kule Morocco, Yanga watagharamia kila kitu wenyewe. Waondoe hicho kitu, wafanye tathmini ya watu kama 50 au 60 wakienda kule wataishi ndani ya wiki 3, gharama zake, alafu waziingize huku. Japokuwa pia Wydad inasemekana kwenye hiyo ofa wamesema watakuja kucheza na Yanga kwenye kilele cha Mwananchi.
Kwenye hiyo ofa.
Ndio, yani kwenye kilele cha Mwananchi, Wydad Casablanca, Wydad Athletic watakuja kucheza na Young Africans.
Okay.
Kwa maana hiyo mimi nafikiri mambo ya pre-season zile gharama waziondoe, alafu waongeze nguvu, tuone wana bilioni 2 mezani, alafu tuwasikie Yanga atasemaje. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana.
Hivi hizi ofa hizi, hii ni ofa ya pili ama ya tatu kusikia kuhusiana na kutoka kwa mataifa ambayo yanatokea kaskazini mwa bara la Afrika. Katika ofa za wachezaji watakazotuma utakutana na kuna ofa ya timu kwenda kuweka kambi kwao, sijui na kuna ofa nyingine. Kwa nini zile gharama ambazo wanazipigia wasizijumuishe kwenye wakaziconvert ikawa ni fedha ikaunganishwa moja kwa moja kwenye gharama? Kama hii inatajwa kwamba bilioni 2 takriban, bilioni 1 takriban, of course ukijumlisha issue yote ni bilioni 2. Bilioni 2 na point. Ile gharama sijui ya kwenda Morocco kuweka kambi, sijui mnakuja naye kucheza kwenye kilele cha siku ya mwananchi, kwa nini wasiweke tu kwenye fedha ikajumuishwa kwamba hii bwana tunamchukua Clement Walidi Mzize ama mchezaji huyu kwa kiasi kadhaa, kuliko kuja na hizi kwamba atakuja huku sijui utafanyaje.
Ndio maana nimesema kwamba waachane na issue ya pre-season kwamba Yanga watawapeleka Morocco. Wavunjevunje zile bajeti zao za pre-season, alafu wachukue ile fedha waiongeze iwe bilioni 2, alafu waambie Yanga tuna bilioni 2. Ila wanaweza kaongeza kitu kingine, tuna bilioni 2 na kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi tutakuja kwa gharama zetu, tutarudi kwa gharama zetu, tuweke kwenye maandishi. Yanga bilioni 2 wanaweza kachukua, kwa sababu ukitafuta ile thamani ya Walidi Mzize, ameongezwa mkataba miaka 2, si ndio?
Ndio.
Miwili, na alikuwa na mmoja, jumla mitatu, na fedha ambayo amesajiliwa Yanga ni kama milioni 300 signing fee.
Ndio.
Kama milioni 300 kimpigia hesabu na mishahara, useme 300 mingine 600, na ule mwaka mmoja afanye 750. Thamani ya Walidi Mzize watu wamekuja bilioni 2, Yanga wanachukua ile fedha. Ila Yanga huenda wanaitaka hiyo fedha, ila bado wanataka wajue naye atakuwa ni mbadala wa Mzize, kwa sababu Mzize ni mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji wakombozi kwenye kikosi cha Yanga. Kuna wakati anakuja kubadilisha matokeo na Yanga anapata matokeo kwa yeye kufunga au yeye kusababisha timu ipate matokeo, kutokana na anakimbia eneo kubwa la uwanja, na uwezo wa kukaa na mali mguuni, na uwezo wa kupasia, na uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuwachanganya mabeki.
Kwa maana hiyo kama Kennedy Musonda atakuwa kwenye kiwango bora au Faridi Musa Maliki ambaye ana majeruhi, ndio kwa hiyo Yanga wanaweza kumwachia Mzize akaenda, au Yanga wakakubaliana na Wydad Casablanca kwamba tumekubali kwenye hili ila tutamuuza dirisha dogo ili wampate mbadala wa Mzize.
Ambaye sasa hivi ana injury. Okay.
Lakini sio ni Yanga kwamba wataendelea kung'ang'ania mpaka mwisho, ila Yanga kitu wanachokiamini kwamba bado Wydad wana fedha kutoa, yani Wydad wana uhitaji mkubwa wa striker, ndio maana
Wanaweza kaongeza wa striker. Na ukichangia pia matokeo aliyopata msimu uliopita.
ndio na hata mechi za hivi karibuni wamepasuka kwenye Super Cup nafikiri ya Morocco, wakapasuka gemu ya kwanza ligi kuu kama sio kutoa sare, mechi iliyofuata wameshinda.
Yes.
Kwa Mokoena ana uhitaji wa mshambuliaji wa kaliba ya Mzize kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao bado wanakuwa. Kwa hiyo nachokiona mimi Young Africans hii biashara wana uwezo wa kuifanya vizuri kabisa, lakini wana tageti zao. Kuna kitu kinaweza kuwa kinauzwa alafu kile kitu ni adimu, mtu anacho. Yule mtu akishatangaza bei kwa mara ya kwanza harudi tena kuja kusema kwamba kama ukijitahidi fika hata hapa, anakaa na relax, kwa sababu wewe ndio una uhitaji, wewe ndio utajua utakopa, utanyang'anya, utafanyaje fedha iongezeke uweze kupata kile kitu. Kwa hiyo Mzize ni dili sokoni saizi na Wydad wanamtaka. Kwa maana hiyo Yanga mpaka saizi wao ndio wana relax, unajua muda wote Wydad watakuja na mambo mengine yatafanikiwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri, na kama Yanga hii ofa ambayo umepewa kwa mara ya pili, Yanga watakaza mpaka mwisho wa muuzi Mzize, basi tutajua Yanga imefanikiwa na Yanga ina fedha nyingi na inaweza kufanya chochote na wanaweza kutunishiana misuli na vilabu tofauti tofauti. Tutaamini kitu kama hicho, lakini
Anayemtaka Mzize ni Mokoena ama wanaomhitaji Mzize ni Wydad Casablanca?
ukimtaja Mokoena umewataja Wydad, ukimtaja Wydad umemtaja Mokoena, kwa sababu Mokoena hawezi kutoa fedha zake mfukoni ya msajili, kwa lazima washauriane na management, na management ikiridhia, kwa maana hiyo inakuwa ni kauli ya klabu. Kwa hiyo klabu inamtaka Walidi Mzize, ndio maana unasikia ofa kutoka Wydad Athletic, sio ofa kutoka kwa Mokoena.
Lakini wakumbuka kabla Mokoena hajafukuzwa Mamelodi Sundowns msimu uliopita, wakati Young Africans wanacheza na Mamelodi kwenye CAF Champions League hatua ya robo finali, kulikuwa na taarifa ya kwamba Mokoena alikuwa anahitaji wachezaji wawili kutoka Young Africans.
Watatu.
Alikuwa ni Clement Walidi Mzize, Stefano Aziz Ki, ndio ambao mimi niliwasikia.
So na Max pia Nzengeli, kama sio Max ni Kaizer Chiefs ya
Max alikuwa Kaizer Chiefs, yes. Na wakati huo hakuwa na taarifa za Wydad kumhitaji Walidi Mzize.
Walidi Mzize.
Baada ya kutoka Mamelodi Sundowns akaenda kujiunga na alipotoka Mamelodi akaenda kujiunga na Wydad, zikaja taarifa pia za Wydad kumhitaji Clement Mzize, kukawa na tetesi hizo, na zikaja taarifa ya kwamba wamepeleka ofa ya kwanza ambayo tuliona ile barua ya ofa ili link kila mtu akawa ameiona. Kuna taarifa za ofa ya pili, na ndio maana nikakuuliza kwamba anayemhitaji zaidi Mzize ni Wydad ama ni Mokoena?
Ni Wydad, lakini kupitia ushawishi wa kocha.
Ruran.
Kwa kocha anaamini akiwa na mtu kama Mzize wanaweza kufanya kitu bora sana na mambo yakaenda. Ndio maana Mokoena ana push za kumpata Mzize. Kwa maana hiyo kama kocha una ushawishi uongozi na uongozi unakuwa uko tayari kuweza kumsajili yule mchezaji, kwa maana hiyo na uongozi umejiridhisha uwezo wa mchezaji na wapo tayari kwa ajili ya kwenda kumtumia. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba Wydad unamhitaji Mzize. Kuna wakati tunaona kocha anamhitaji mchezaji fulani, lakini uongozi unapingana na kocha. Ndio maana kuna vilabu vingine vinafanya, yani viongozi ndio wanafanya sajili, na ni timu nyingi sana barani Afrika. Yani kiongozi akivutiwa na mchezaji fulani na uwezo wa kumsajili akamleta, na kocha, wewe kazi yako ni kufundisha peke yake, huna kauli. Lakini swala la Mzize umezungumzia kuhusiana na Mokoena tangu akiwa Mamelodi Sundowns mpaka amekuja Wydad Athletic Club. Kwa maana unaona Mokoena anamhusudu Mzize, lakini pia Wydad wanaona Mzize ana kitu cha ziada, na ikumbukwe nchi za Kiarabu huwa zina ukomo wake, wachezaji wa kigeni hawazidi watano.
Yeah.
Kwa kama wazidi watano na anahitajika Mzize, wakati kuna washambuliaji wengi barani Afrika. Kwa maana hiyo na wenyewe wanaamini kwenye uwezo wa Walidi Mzize.
Sawa, ni taarifa hiyo kuhusiana na Clement Walid Mzize kuletewa ofa ya pili kutoka Wydad Casablanca ya nchini Morocco.